Mtazamaji wa UhondoTV, mtembea kwingi huona mengi. Yapo mengi ambayo tunayasikia, kuyashuhudia ama kusimuliwa. Yapo ambayo tunaweza kusimuliwa na tukatamani kuyashuhudia. Hapa na kukutanisha na mkuu wa hifadhi ya Mpanga Kipengere iliyopo mkoani Mbeya, ambaye ni Kamanda Donasian Makoi. Kwanza anatupa picha halisi juu ya hifadhi ya Mpanga Kipengere pamoja na historia yake kwa ujumla.
Hifadhi ya Mpanga Kipengere ilianzishwa mwaka 2002 na kwa asilimia 89 inapatikana katika mkoa wa Njombe kwa maana ya wilaya za Makete na Wanging'ombe, lakini kwa asilimia 11 inapatikana wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya. Hifadhi hii inasimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWA, na ilianzishwa kwa malengo mahususi mawili. Moja ni uhifadhi wa vyanzo vya maji kwa maana ya water catchment conservation, na lengo la pili ilikuwa ni uhifadhi wa bioanuwai za wanyamapori na mimea kwa maana ya biodiversity conservation. Umuhimu au upekee wa hifadhi ya Mpanga Kipengere ni huo uhifadhi wa vyanzo vya maji ambavyo vinakuwa vinapeleka maji kwenye mto Ruaha mkuu ambao ni mto unaotegemewa nyanda za juu kusini kulisha hifadhi ya taifa ya Ruaha, bwawa la Mtera, Kidatu na sasa bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo uwepo wa hifadhi ya Mpanga Kipengere ni naweza kusema ni sehemu muhimu kwa uchumi wa Tanzania kwa sababu ndiko vilipo vyanzo vya maji ambavyo vinaweza kutuzalishia umeme ambao tunautumia majumbani, viwandani, lakini pia inasaidia kwenye hifadhi nyingine ambazo inaambatana ambao au ziko jirani na hifadhi ya Mpanga Kipengere.
Kama ambavyo tunafahamu, utalii kwa sasa ni moja kati ya maeneo ambayo yanapewa kipaumbele na serikali ya Tanzania, kwani eneo hili linachangia kwa kiasi kikubwa kuongeza mapato katika taifa. Je, tofauti ya hifadhi hii na hifadhi zingine ni ipi?
Tofauti yetu kubwa ni kwenye uendeshaji ule wa kibiashara. Sisi kwa maana ya TAWA biashara ya uwindaji wa kitalii inaruhusiwa, lakini wenzetu kwa maana labda hifadhi za taifa biashara ya uwindaji wa kitalii hairuhusiwi. Kule kunachoruhusiwa tu ni utalii wa picha, lakini TAWA vyote inaruhusu utalii wa picha na utalii wa kuwinda. Hicho ndio kikubwa, lakini kwa maana ya operation za kawaida za udhibiti wa ujangili, ulinzi wa hifadhi zetu, rasilimali zinazopatikana ndani ya hifadhi, ni majukumu yanafanana kwa kiasi cha 100%.
Ambaye hajawahi kufika katika hifadhi ya Mpanga Kipengere, ni kwa namna gani atavutiwa pale atakapofika kutembelea hifadhi?
Kipekee kwa hifadhi ya Mpanga Kipengere tuna vivutio vya asilia au nature attractions, na pia tuna vivutio vya kihistoria. Pia kuna historia kubwa inahifadhiwa ndani ya hifadhi. Kwa mfano, kwa vivutio ambavyo tunajivunia kama hifadhi ya Mpanga Kipengere ni uwepo wa maporomoko ya maji zaidi ya 15 ndani ya hifadhi, na maporomoko haya yanakuwa yana mvuto kwa maana ile muonekano wake, ule urefu, namna maji yanavyokuwa yanadondoka kutoka chini mpaka kwenye sehemu ya mwamba, kwa maana ule mtiririko wa mto, lakini pia namna ambavyo zile rangi za maji au namna maji yanavyokuwa yanadondoka, mengine yanadondoka kwa mfumo wa ngazi, mengine yanadondoka kwa mfumo wa mifano ya mlingoti au nguzo za umeme, mengine yanadondoka kwa mfumo wa zigzaga zinafuatana na ule mwamba maji yanavyodondoka, mengine yanadondoka kwa mfumo wa ulalo tunaita horizontal falling. Kwa hiyo kwa kiukweli hiyo ni moja ya vivutio ambavyo vinakuwa vinavutia. Na pia kwenye hayo maporomoko ya maji au maanguko ya maji yote yanatengeneza mabwawa asilia ya kuogelea, tunaita natural swimming pools. Kwa hiyo pia haya maporomoko, kuacha tuna ule muonekano kwamba mtu ukija kufanya ile tunaita waterfalls tour au utalii wa kuangalia maporomoko ya maji, pia utapata fursa ya kuogelea. Ukiachana na kivutio cha maporomoko ya maji, tuna kivutio kingine kikubwa kwa maana ya kivutio cha maua, maua asilia. Tuna spishi jamii zaidi ya 400 ambazo zinapatikana ndani ya hifadhi ukanda wa juu kwa maana ya wilaya ya Makete, na huu mwinuko wake kutoka usawa wa bahari ni takribani mita 3000. Na ukanda huu una miinuko mfuatano ambayo ndio inakuwa inatengeneza huo ukanda wa nyasi ambao hauna miti kabisa, ni nyasi peke yake ambazo hizo nyasi ndani yake ndio kuna hayo maua. Na ndani ya hifadhi ukanda huo unakadiriwa kuwa kilomita 30. Kwa hiyo ukija kuanzia mwezi Novemba mpaka mwezi Aprili au Mei ndani ya Mpanga Kipengere utakuwa na fursa kubwa ya kuona hayo maua asilia, ambayo maua jamii iliyoko zaidi inayoongoza kwenye hayo maua, hizo spishi 400 ni jamii aina ya chikanda au tunaita orchids. Na piki kubwa au Kilele cha maua kuwa mengi kabisa ni mwezi Februari. Kwa hiyo ukija mwezi Februari utakuta hilo kapeti la maua la kilomita 30, maua yakiwa yamechangamana yenye rangi ya njano, nyekundu, zambarau, bluu, nyeupe. Kwa kweli ni mvuto ambao hutajutia kama utatembelea hifadhi ya Mpanga Kipengere. Lakini Mpanga Kipengere pia tuna wanyamapori kwa maana ya jamii za swala, kama swala tunaita steinbach au dondoro, hawa wanapatikana huo ukanda wa baridi ambao ni maua, huo ukanda wa maua. Lakini pia tuna jamii nyingine ya swala kwa maana tandala, tuna mbuzi mawe, tuna jamii za digidigi pia tunao ndani ya hifadhi, na pia tuna jamii za primate na jamii za reptilia. Vile vile pia tuna ndege mbalimbali ndani ya hifadhi zaidi ya spishi 199, na ndege hawa, ndege ambao tunajivunia kipekee tunamuita Stanley Bustard au tandawala machaka. Na uzuri wa huyu ndege ni ndege mkubwa, mara nyingi huwa anakuwa anatembea ardhini, sio hapendi kuruka kutokana na ukubwa wake kwa maana ya umbo lake. Lakini kinachovutia ni kwamba wakati anapokuwa anakutana na lile dume la kukutana na jike, kuna namna eneo lake la shingo anatanua, yanatoka manyoya kama sufu kuvutia ile tunaita kipindi kile cha courtship au jike kuvutia dume. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinavutia kwa ukanda huo, au kama utakuja Mpanga Kipengere kwa upande wa wildlife au ndege. Lakini pia ndani ya hifadhi nimesema tuna historia adimu ya pango la Chifu Mkwawa. Ndani ya hifadhi kuna eneo ambalo linaaminika Chifu Mkwawa Mkwavinyika Munyigumba wa Wahehe alikuwa analitumia wakati ule kama handaki la kificho wakati ule wa vita kati yake na wakoloni wa Kijerumani, lakini pia zile vita za kikabila, kwa mfano yeye na Chifu Merere wa Wasangu au Chifu wa Wangoni kule Ruvuma. Kwa hiyo hilo pango mpaka leo lipo kwa takribani zaidi ya miaka 130, na kuna mabaki au masalia au tunaita visukuku vipo ambapo utavikuta, kwa maana zile zana ambazo zilikuwa zinatumika kwa wakati ule wa mapambano, zile zana za chuma. Kuna yale mafuvu ambayo yalikuwa yanatumika kwenye ibada za mizimu, kuna yale mawe yalikuwa yanatumika kwa ajili ya kutengenezea dawa zile za mitishamba au kutengenezea nafaka. Lakini vile vile kwenye hilo eneo pia kuna eneo tunaita maji ya baraka ambayo alikuwa anatumia Chifu Mkwawa kuponya ule umma wake. Lakini pia eneo hili kuna historia ya kipekee ambayo utaikuta, kwa maana wale walinzi wa Mkwawa tunaita warriors, lakini pia wale wapelelezi wa Mkwawa tunaita spies. Lakini pia kuna historia ya wazee watatu ambao hawa ndo walikuwa sasa wanampa taarifa Mkwawa, zile taarifa zote za kijadi zile. Kwa hiyo kuna astronomer, kuna prophet na pia vile vile kuna herbalist, kwa maana mzee wa mitishamba, mzee mnajimu na mzee mtabiri.
Na je, ni majira gani?
Imejaliwa majira yote ya mwaka ina kitu cha kipekee ambacho kinakufanya usiache kuitembelea. Kwa nini? Kwa sababu mfano ukija msimu wa mvua, kama nilivyosema tuna maporomoko mengi ndani ya hifadhi, unakuta ile kiwango au volume ya maji imeongezeka. Kwa hiyo ule mkito wa maji kwenye yale majabali yanavyotoka chini, kwa sababu haya maporomoko yetu kuna ambayo yana mita 100, kuna yenye mita 20, yenye mita zaidi ya 200. Kwa sasa maji yanavyokuwa, volume ya maji au wingi wa maji unavyoongezeka, ule mkito wa maji unakuwa unavutia zaidi unapokuja kutembelea. Lakini haya maporomoko sasa, ile volume ya maji pia inavyoongezeka inazalisha kitu tunaita mvuke. Yaani ukikaa jirani na yale maporomoko kuna mvuke ambao unakuwa unafika pale, ukifika ni kama unaoga taratibu bila wewe mwenyewe kujijua, kitu ambacho kwa wageni wanaotembelea kwa kweli inakuwa ni kitu cha kipekee sana. Lakini huo msimu wa mvua pia kwa maana ya wet season, pia ndo msimu au ile piki unayopata yale maua. Kwa maana ukienda kule kusini mwa hifadhi, kwa maana ukanda wa Makete, ndio ile peak au bloom ya maua yanakuwa ya kila rangi, mtu anaweza kutembelea. Lakini sasa ukija msimu wa kiangazi nako kuna uzuri wake. Kwa nini? Wale wanyamapori niliosema zile jamii species za antelope zile ndio zinakuwa zinaonekana kwa urahisi, lakini vile vile pia maeneo yetu yote ya maporomoko ya maji sasa unaweza ukafanya ile activity ya utalii, kwa maana activity ya kuogelea au ile zao la utalii la swimming. Kwa nini? Kwa sababu volume ya maji inakuwa imepungua, kwa hiyo kina kinamruhusu mtu yoyote kuingia, kwa maana kufanya hiyo activity ya kuogelea. Lakini pia vile vile huo ndio muda ambao kwa sababu mfano kwenye maporomoko ya Kimani kuna sehemu kumetengeneza hayo maporomoko yenyewe yametengeneza mwamba asilia kabisa, sio kwamba ni man made, ni natural. Umetengeneza mwamba ambao watu au wageni wanaofika Watalii wanaofika, ukilala pale kwenye huo mwamba unakuwa kama unafanyiwa massage asilia, tunaita natural massage, kutokana na yale maji yanapokuwa yanakuwa yanakugusa kutoka juu yanavyodondoka, kwa sababu sasa volume ya maji sio kubwa, volume inakuwa imekuwa ndogo. Lakini vile vile pia kuna tunaita kuna pond of love. Wakati wa kiangazi hiyo pond of love ndio inakuwa rahisi kuingia. Kwa sababu gani? Ile volume ya maji imepungua, na hiyo pond of love, kwa nini tunaita pond of love? Ni mwamba uliojichonga kama duara ambao ukatoa kama shimo, unaruhusu watu wawili tu kuingia, yani mtu na kapo wake. Kwa hiyo mkishaingia pale maji yanakuwa yanawasogeza, yanawazungusha taratibu, na pia wageni wetu wengi wanaokuja kipindi hicho pia wanafanya zile engagement, kwa maana wanavikana pete za uchumba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiangazi ndio muda mzuri kutembelea kama unataka kufanya vitu kama hivyo. Lakini ukija pia huo wakati wa kiangazi tuna maporomoko ya maji yanaitwa Nyaugenge. Volume ya maji ikipungua, ya maporomoko ya maji ya Nyaugenge yamezalisha hiyo miamba yake imechonga maduara duara, ambayo maduara duara kama maji sio mengi unaweza nayo ukaingia huko ukapiga kitu kama tunaita natural passport, kwa sababu ukiingia kwenye huo mwamba ulivyojichonga ndani chini kuanzia kwenye kiuno inakuwa uko ndani ya mwamba, alafu juu kuja kifuani mpaka kichwani unakuwa juu ya mwamba. Kwa hiyo tunasema pale ukipiga unapata ile picha na nili passport, kwa hiyo inakuwa ni natural. Kuachana hii passport ambayo tumezoea, lakini pale unapata ile natural passport.
Mtazamaji, kila penye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Na je, ni changamoto gani ambazo hifadhi inakutana nazo?
Kuna changamoto kubwa za kiuhifadhi ambazo pia tunapambana nazo kama wahifadhi, kwa maana sio Mpanga Kipengere peke yake, lakini kwa nchi nzima. Ila kikubwa tunajikita kwenye maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni elimu ya uhifadhi kwa jamii, kwa sababu bila kuelimisha ile jamii ambayo unapakana nayo ni uongo. Kwa mfano kwa Mpanga Kipengere, ukubwa wa hifadhi ni kilomita za mraba 1500. Sasa ukiangalia kilomita za mraba 1500 na hifadhi ya Mpanga Kipengere asilimia kubwa ni milima, ni hill reserve, yani hill country reserve, sio plain reserve. Sasa hilo eneo na namba ya kwa maana ya watumishi na resource nyingine, ukisema kama utoshirikisha jamii kwa maana ya kutoa elimu au kushirikiana na zile kamati za vijiji za mazingira, hautoweza kuweza kudhibiti wale wahalifu ambao hawana nia njema na maeneo ya hifadhi. Kwa hiyo tulu ya kwanza tunaotumia ni kushirikisha jamii katika uhifadhi, na tulu ya pili sasa ni ule ulinzi au tunasema doria ama operation mbalimbali ambazo zinakuwa zinafanywa na vikosi vyetu vya askari ambavyo vinakuwa viko ndani ya hifadhi kwa masaa 24 vikihakikisha eneo la hifadhi ni salama.
Ni 16 mwaka 2023 tunakwenda kuadhimisha siku ya maanguko ya maji duniani, na hifadhi hii ni moja ya maeneo ambayo yatasherehekea siku hiyo. Hapa anatumia fursa ya kuwakaribisha Watanzania wote kwenda kujumuika katika siku hiyo. Kamanda Makoe, kwanza tuambie ni nini maana ya siku ya maanguko ya maji duniani?
Historia ya siku ya maanguko ya maji duniani haijaanza kusherekewa muda mrefu kidunia. Kidunia imeanza kusherekewa mwaka 2020.
Nini dhamira ya kuadhimisha siku ya maanguko ya maji duniani?
Kama tunaweza kuhifadhi maporomoko ya maji, itakuwa tumechangia kwenye ile dhana ya kupambana na uhifadhi wa mazingira, kwa sababu maporomoko ya maji, ili uweze kupata maporomoko ni lazima ukute maji kwenye ile sehemu ya mto yadondoke kwenye mwamba wenye kimo cha kuanzia mita 5, 10, 100, 200 mpaka 900 huko duniani kuna maeneo yanadondoka maji kwa umbali huo. Sasa kiwango hicho cha urefu maji hayawezi kudondoka kama maeneo hayajahifadhiwa. Kwa hiyo kidunia ikaonekana haya maanguko ya maji kutokana ni kama tunasema kiashiria kinaonesha okay, kumbe eneo limehifadhiwa vizuri, ndio maana bado maji yanaweza kudondoka. Kwa hiyo haraka haraka hata kama sisi watu wa hifadhi tukiona ile volume ya maji bado inakuwa, hata kiangazi bado maji yanadondoka, tunasema okay, maeneo yetu yamehifadhiwa vizuri. Kwa hiyo ile ni kama indicator ama ishara kwamba eneo limehifadhiwa, ndio maana tunasherehekea hiyo siku. Lakini kingine pia ni kuendelea kuhamasisha jamii kwamba kukumbushana kwamba kuna umuhimu wa kuendelea kuhifadhi haya maeneo, kwa sababu mtu akishakuja na kwa kweli pia mnaonitazama kwa sasa, ukitembelea hifadhi ya Mpanga Kipengere, wewe mwenyewe utasema hapana, na mimi kama binadamu nina wajibu wa kuendelea kutunza mazingira kutokana na utakavyoona yale maporomoko yanavyovutia. Wewe mwenyewe utasema hapana, mimi mwenyewe nina wajibu wa kutunza mazingira. Lakini vile vile pia kwa sababu utakutana na jamii zinazozunguka eneo letu la hifadhi, nao watawitness au watashuhudia ni kwa namna gani hifadhi inawasaidia kiuchumi, kwa sababu kule kuna kilimo kikubwa kinaendelea cha mpunga kwenye bonde la wilaya ya Mbarali, kwa maana bonde la Usangu. Lakini pia nje ya hifadhi kuna skimu kubwa inaitwa Igomelo, iko Mbarali pale Igawa, nayo inatoa mamia mamia kwa vijana wanapata ajira kwa maana ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa pale kilimo kinafanyika mwaka mzima, haitegemei mvua, hapana. Lakini kutokana na hiyo mito inayotoka ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere inabubujisha maji mwaka mzima. Kwa hiyo unakuta hata zile jamii zinakuwa zinanufaika kupitia kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha watu waje. Ukija mwenyewe utasema hapana, nina wajibu wa kuendelea kutunza mazingira. Na hiyo ndo tunakuwa tunasema tumetimiza lile lengo letu la kufanya nini? La kuhifadhi haya mazingira.
Hakika mpaka hapa naamini tayari tumeshapata matamanio ya kwenda kutembelea hifadhi hii. Na hapa kamanda anaendelea kuhamasisha Watanzania juu ya kutembelea Mpanga Kipengere. Tazama baadhi ya huduma adhimu ambazo zinapatikana hifadhini.
Yani mtalii atakayekuja kututembelea hiyo siku na siku nyingine zozote ambazo, kwa sababu utalii ni unaendelea hadi sasa hivi pia unaendelea, ni kwamba mojawapo kuna huduma ya tunaita ya askari waongoza watalii ambao unawakuta wako well trained au wana mafunzo mazuri, watakuongoza, watahakikisha wanakata kiu yako ya wewe kutalii hifadhi ya Mpanga Kipengere. Kingine pia huduma inayotolewa ni kwamba kuna huduma ya malazi, na kuna malazi ya aina mbili. Malazi kwa maana ya kulala kwenye mazingira asilia, hii tunaita ni campsites, ambazo eneo hili inabidi uje na hema lako, utapiga hema kwenye haya mazingira tumeandaa vizuri, tunaita camping grounds, yani eneo la kupiga hema ni zuri. Lakini pale kama serikali tulichofanya tumeweka dining hall ipo, jiko au eneo la kulia jiko pia liko pale, lakini pia maliwato ambayo ni very standard ina maji, na pia tumeweka umeme wa mfumo wa sola. Kwa muda wote eneo lile pia hiyo huduma ya umeme ipo. Lakini kuja kwa upande wa malazi mengine, hasa ni malazi ambayo kama tuliozoea labda ya lodge na vitu kama hivyo, lakini kwa hifadhi ya Mpanga Kipengere sisi tuna banda za utalii ambazo hizo banda za utalii kwa Mtanzania atatozwa shilingi 30,000 na kwa mgeni wa nje ni dola 30. Na kwa upande wa kule campsite Mtanzania ni 5,000 na mtalii wa nje ni dola 25. Gharama za kuja hifadhini ni nafuu sana kwa sisi wa Tanzania, kwa maana ya mtu mzima yeye atalipa kiingilio ndani ya geti letu ambalo geti letu linaitwa ni Chafukwe Tourism Gate au lango la utalii la Chafukwe, liko kijiji cha Kimani. Pale kuingia ndani ya geti utatakiwa tu kutoa ada ya kuingia ni 10,620 kwa mtu mzima, lakini kwa mtoto ni 8,260. Lakini vile vile ndani ya hifadhi usafiri unaoruhusiwa ni gari, kwa maana iwe gari binafsi, iwe gari zile za utalii, iwe coaster kama mnakuja kama group au kikundi, vinaruhusiwa. Hiyo gari utatakiwa kulipia 23,600. Na ukishalipia hivyo kila kitu, VAT, kila kitu kinakuwa ndani yake. Kwa hiyo hutatozwa ada nyingine yoyote. Baada ya hapo utaanza tu kutalii, kufurahia mandhari, kuona wanyama, kuona maporomoko ya maji, kuona maua, kuona historia kubwa ya Chifu Mkwawa, chifu ambaye kwa kweli kwa ukanda wa kusini au nyanda za juu kusini anaheshimika kutokana na kazi kubwa alikuwa amefanya dhidi ya mapambano kati yake na Wajerumani. Lakini kingine pia geti la utalii hilo nalosema, kama unatoka Iringa ni kilomita 240 hadi unafika kwenye geti la utalii la Chafukwe. Kama unatoka Mbeya ni kilomita 87, kama unatoka Njombe ni kilomita 132. Na ukishafika sehemu ambako unatakiwa uingilie ni kijiji cha Kimani, ambacho kutoka kwenye hicho kijiji kwenda kwenye lango la utalii ni wastani wa mita 700 peke yake. Kwa hiyo kutoka lami mpaka kwenye lango la utalii ni mita 700 kwenye barabara ya Dar es Salaam Mbeya, kijiji cha Kimani. Lakini kwa wale ambao wanatumia usafiri wa ndege, tunawashauri akipanda ndege kutoka Dar es Salaam inabidi ashuke either Iringa au Mbeya, na ni kwa Songwe International Airport. Akishuka pale atachukua gari kwa maana kutoka Mbeya kuja mpaka kwenye lango letu la utalii. Tumeandaa mambo mengi na makubwa ambayo mtalii ambaye atatutembelea hatojuta katika historia ya maisha yake, kwa sababu hiyo siku kutakuwa pia na kuna maeneo au kuna waterfalls ambazo tumezivumbua au tumezidiscover, tumezitengenezea njia zote zitakuwa zinafikika, na hizo ni waterfalls ambazo zina muonekano wa kipekee sana. Mfano mojawapo ni hiyo waterfalls au maporomoko, utakuta maji yake yanadondoka yanatengeneza mfumo wa meza duara. Yaani meza duara kunakuwa inatengeneza majabali ambayo maji yanakuwa yanadondoka kwa kimo fulani ambacho kwa kweli ni kitu kinachovutia sana. Lakini kingine siku hiyo pia kwa yule ambaye hajawahi kupata nyama pori choma, siku hiyo tunamkaribisha sana, itakuwepo ya kutosha yetu na itauzwa kitalii. Kwa hiyo naamini tuje kitalii hiyo siku utapata nyama pori choma ndani ya hifadhi. Lakini siku hiyo pia kipekee tutakuwa na Tutaonesha ule utamaduni wa wenzetu kwa maana ya nyanda za juu kusini kule. Tuna Wahehe, tuna Wawanji, tuna Wabena. Kwa pale ukija utapata kuona utamaduni wao kwa maana ya vyakula, ngoma zao, namna ya mambo yao ya kijamii yanavyokuwa. Tutakuwa tumeyaweka kwa umoja wake, kwa mtu anaweza akayaona. Lakini vile vile pia tutakuwa na watu maarufu mbalimbali ambao watatutembelea siku hiyo, na vingine tumeamua kuviacha kama surprise ili siku hiyo ukija uvione kwa macho yako. Leo tumesema kwa uchache, lakini siku hiyo kwa kweli vingi kwa mtu atakayetembelea atapata fursa ya kuviona.
Jambo la kufurahisha ndani ya Mpanga Kipengere ni kwamba kuna fursa za uwekezaji ambapo yapo maeneo mengi ambayo yapo wazi kwa ajili ya kuwekeza.
Hifadhi kwa maana ya kauli mbiu kutoka Mpanga Kipengere tunasema ni linda maanguko ya maji kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Na hiyo kauli mbiu hatukuileta kwa bahati mbaya, tulikuwa tunahamasisha sisi kama jamii, kwa maana jamii zinazozunguka hifadhi ziendelee kuendelea kuhifadhi maeneo ya misitu au maeneo walipo huko, au sisi general kama hifadhi tuendelee kufanya huo uhifadhi kutokana na kwamba ili kuwa na maporomoko ya maji ni lazima vyanzo vya maji vyo vimehifadhiwa. Na pia tunaendelea kuwasisitiza Watanzania kutembelea hifadhi ya Mpanga Kipengere, na hii inakuwa ni kuunga juhudi mkono za Mheshimiwa Rais ambaye kwa kweli Amiri Jeshi Mkuu ameonesha njia kwa kutuandalia ile makala ya kiutalii ambayo inaitwa The Royal Tour, ambayo ile lengo kubwa ilikuwa ni kuhamasisha utalii, kwa maana utalii wa ndani, utalii wa nje. Na sisi kama Watanzania na kama Mpanga Kipengere tunataka tumuunge mkono Rais. Kwa hiyo na wakaribisha na nyinyi Watanzania wote popote pale mlipo, mje mtembelee hifadhi ya Mpanga Kipengere kuonesha ni kweli sisi kama Watanzania tumeamua kwenye eneo hili la utalii, kwa sababu utalii ni uchumi mkubwa sana kwa taifa letu. Lakini ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere pia kuna fursa kubwa za uwekezaji. Kwa hiyo wale Watanzania au hata sio Watanzania ambao wana nia na lengo la kutaka kuwekeza, mnakaribishwa, milango iko wazi. Na uwekezaji ambao uko kwa sasa ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere, kuna uwekezaji wa Kipengele au segment ya malazi kwa maana ya accommodation. Maeneo yameshatengwa, kama unataka kujenga lodge, unataka kujenga camp, unataka kujenga hotel, maeneo yameshatengwa na yana muonekano mzuri au view nzuri, kwamba ukijenga hayo mgeni au watu wako ambao watakuja kulala kwenye ile eneo wataendelea kuenjoy mandhari ndani ya hifadhi, iwe usiku, iwe mchana, iwe kiangazi, iwe masika, wataendelea kufurahia kutokana na ile location au eneo ambayo hiyo miundombinu itajengwa.
Hatutaki kuishia hapa tu katika kusimuliwa, bali tutakwenda mpaka hifadhini kujionea yale yote yaliyomo. Nikusihi endelea kuwa karibu na UhondoTV, nasi tutakujuza mengi zaidi baada ya kutinga katika hifadhi hii maridhawa na ya kuvutia. Langu jina ni Debora Munisi, mwenzangu ni Emmanuel Charles.